Warmly welcome. You're warmly welcome. You've been a gospel minister from South Africa, whom you've come to Tanzania multiple times, and I can definitely say that Tanzania is your second home now, right?
It is, definitely.
How do you feel to be back in Tanzania, but this time special for Favor service, which is about to happen this Friday?
Yeah, I am so excited. I can't wait for the move of God. To really anticipate signs and wonders because God gave us the greatest commission. He said, "Go ye to the world and be fishers of men." So it's our mandate. So we are pushing that, definitely.
Karibu sana.
Yeah, asante sana.
Karibu sana. So you've come during the month that people around the world were commemorating and celebrating mothers out there. And we all know that our sister Minister Rehema Simfukwe is having a home care special for children with disabilities. As a mother or as a person who's having friends whom are mothers, we would love you to give out any word of encouragement special for mothers out there who are having children with disability.
Oh, what I can say to them, I can say they must be strong in the Lord and in the power of His might. The word of God in the book of Proverbs, chapter 3, verse 5, it says, "Trust in the Lord and lean not into your own understanding." The Lord will give you a gift of a child, whether he or she has a disability, God knows. So I just want to speak a word of prayer and say to them, stay strong, stay strong. God knows why. And God gave you the power to sustain that thing that you are facing. So I am congratulating her as well
Wow, that's really amazing.
For adopting the home. It's really, really good as artists to give back to the community as well. I am sorry, I am so exhausted.
I know. It's okay, really, no. So for the last time, we would love you, I would like you to welcome Tanzanians who are expecting to come this Friday.
My people, Tanzanians, I can't wait to see you. I am here for you. Come and jump into this river. This is a well. The Lord has blessed you with a well. This is a river of Bethesda. If you want your healing, come and jump. By saying she is a well, I mean her ministry. When she begins to sing, the rivers in us, in our belly, they begin to flow. So it's very important to come and jump and support her and love her.
Wamukelekie.
Ngiyabonga.
Dada Rehema, mtumishi wa Mungu, mama yetu Zaza Mokhethi ameshafika tayari Tanzania. Tumemsubiri kwa muda mrefu na tayari ameshafika. Nini cha kuambia Watanzania ambao wanatarajia kuja kwenye ibada ya Favor Maji Jangwani ambayo itafanyika Ijumaa hii?
Kwanza wasipange kukosa, lakini pia wajiandae kwa ibada hii kubwa. Zaza ni mtumishi wa Mungu mkubwa na nyimbo zake tunaziimba sana makanisani. Kwa hiyo ninaomba kabisa Watanzania ambao wananitazama, please make sure you don't miss. That Zaza is something else. Kwenye issue ya kucheza, kumsifu Bwana and everything about that. She's blessed. Kwa hiyo karibuni sana, make sure unapata tiketi yako kama unataka special seat, lakini pia kwa wengine karibuni sana, it's free.
Asante sana. Mungu akubariki. Karibu sana.
Asante sana.
Mungu akubariki. Yes, kama tunavyoona mtumishi wa Mungu Zaza Mokhethi tayari ameshafika Tanzania na tunavyozungumza na wewe tayari team Halisi chini ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe wameshampokea tayari kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya ibada ambayo itafanyika Ijumaa hii kwenye viwanja vya KENTON Grounds kuanzia majira ya saa 6 mchana na kuendelea. Usiache kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya updates mbalimbali zinazohusiana na ibada hiyo, lakini pia usiache kufuatilia kurasa za mitandao ya kijamii za mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe pamoja na Halisi Ministry. Naitwa Josephine, twende tukaendelee na mapokezi ya mtumishi wa Mungu Zaza tukiwa tunaenda kwenye maandalizi ya ibada.